Ndugu zangu, mimi ninaitwa Anthony Gikuri Nchagwa. Niko Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, na hii ni kipindi chetu kipya kabisa cha Ijue SPSS. Na tutakuwa tunakiendesha kwa Kiswahili tukichanganya na Kiingereza ili kuweza kuwanufaisha watu wengi sana ambao huenda wameshindwa kufahamu kwa sababu ya lugha. Lakini pia hata wale wanaojua Kiingereza nafikiri ni rahisi kujifunza kwa lugha ya mama kuliko lugha nyingine. Na namba zangu za mawasiliano pamoja na email address ni kama unavyoona hapo juu. Na tunakusisitiza tu usijaribu kutafuta njia ya mkato katika kujifunza. Tafadhali sana jifunze we mwenyewe, kwa sababu itakuwa msaada kwako siku zote za maisha yako. Kuna watu wengine wanachakatiwa data na watu wengine. Sasa wakati mwingine haelewi hata ni nini kinafanyika, na matokeo yake anashindwa hata kuzitafsiri, anashindwa kufanya chochote. Labda tuangalie kwa juu juu SPSS ni nini, au SPSS inaweza ikakusaidia nini au ikamsaidia nani. Kwa mfano tukichukulia mtu kama mwalimu awe shule za msingi, sekondari, chuo au kwingineko, itamsaidia kuandaa taarifa zake za kitaaluma. Kwa mfano anataka kujua matokeo ya mitihani ya wanafunzi wake, au mgawanyo wa wanafunzi wake darasani, au mahudhurio akiamua. Hii inamsaidia sana. Taasisi za dini kwa mfano zinaweza zikaamua kuchambua idadi, mgawanyiko wa waumini wao kwa idadi, jinsia, umri, mahali wanapoishi na sifa nyinginezo, au kama kuna wenye mahitaji maalumu, kwa mfano yatima, labda wajane ni wangapi, wana umri gani mpaka gani. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia. Lakini pia taasisi nyingine za serikali, kwa mfano jeshi la polisi, naweza zikatumia software hii hapa program katika kuchakata data na ikawapa picha kujua kwa mfano hali ya uhalifu kama inaongezeka inapungua, kwa maana pia ya ni visa gani vinavyoripotiwa kwa wingi polisi, ni akina nani sana ni walengwa au ni akina nani sana ni watuhumiwa. Swala la ajali kwa mfano za barabarani ni kiasi gani kwa mfano ndani ya mkoa au wilaya kwa kipindi fulani, ni ajali za aina gani zinazotokea, labda zinazohusu pikipiki, magari, ni akina nani wanapata ajali sana, yale makundi labda ni watoto, ni pedestrian, ni watembea kwa mguu, au ni waendesha baiskeli au magari au pikipiki au magari ni magari gani. Kwa hiyo hiyo yote inaweza kusaidia. Lakini pia hata jeshi kama la magereza kutambua idadi ya wafungwa wanaoingia kwa sifa zao, mfano umri, jinsia, elimu. Hii yote itakusaidia kujua kwamba ni watu gani unaoshughulika nao, na inakusaidia pia kujua kwamba ni maamuzi gani uyafanye. Idara nyingine pia za serikali kama kilimo, afya, kwa mfano kwa upande wa afya kujua aina ya magonjwa yanayotokea sana, aina ya watu wanaopata maambukizi ya magonjwa yapi, wa umri gani, maeneo gani kijiografia yanaathirika sana, wa jinsia ipi, wa hali ya ndoa wapo, aina gani. Kwa hiyo hivi vyote vinakusaidia. Lakini pia na watu wote wanaotunza kumbukumbu na nini, wanaodili na kumbukumbu. Na most importantly ni hili kundi la watafiti, tafiti katika ngazi mbalimbali. Wawepo walimu wa vyuo vikuu, watafiti binafsi, wanafunzi wa ngazi za degree ya kwanza, ya pili, ya tatu na nyinginezo. Wanahitaji kujua namna ya kuchakata data, na zaidi sana kwa hii program rahisi, ninaita rahisi kwa sababu kama tutakavyoona unaweza ukajifunza kwa haraka na ukaifanya.
Na ni muhimu pia tutambue, kama nilivyotangulia kusema kwamba SPSS ni kwa ajili ya watu wote, na ni kwa sababu karibu kila ofisi inahitaji takwimu zilizochakatwa kwa usahihi. Hata hivyo mahitaji ya mtu mmoja na mwingine au ofisi moja na nyingine yatatofautiana. Pamoja na hiyo, ninasisitiza tu kwamba bado ni muhimu sana kwa angalau kila mmoja wetu mwenye mahitaji ya data, uwezo ajue kuchakata data, basi ajifunze kutumia hii, kwa sababu ikiwa una uwezo wa kutumia kwa mfano smartphone, hii SPSS ni kitu rahisi sana. Unaweza ukajifunza tu kwa muda mfupi na ukaifahamu, kwa sababu ni kitu tu inakuonyesha gonga hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa. Of course naelewa kuna vitu vingine ni vigumu kidogo, lakini kwa level kadri unavyoenda utakuwa unaifahamu. Na wakati huo huo unaweza pia labda wewe ukawa unajua program nyingine, kwa mfano kama Excel au Stata au ziko nyingi zinazochakata data, lakini ninadiriki tu kusema kwamba ukifahamu hii SPSS unaweza wakati mwingine kujua hata kwamba unaweza ukaunganisha na hizo program nyingine, hata kama data zilihifadhiwa kwenye hizo program nyingine, kwa mfano hii Excel, bado unaweza ukazitumia. Na zaidi sana urahisi wa kutumia Excel ni kwa SPSS ni kwamba hauhitaji kuandika formula kama ilivyo kwenye Excel au commands. Kwa mfano unapotumia Stata unatumia lugha nyingi sana za command. Ukitaka upate kitu lazima uandike labda kama ni CD nini nini. Sasa hizo ni ngumu sana kwa watu ambao kwa kweli hatuna uelewa mkubwa wa hivyo vitu. Na mwisho kabisa nataka wasisitiza sana kwamba tafadhali sana kadi utakavyo, kama unahitaji kujifunza, tafadhali tumia nafasi hii ya kipekee kabisa ambayo ninaweza nikasema ni ya kwanza na ya aina yake katika nchi yetu. Kwa mantiki ya itakuwa online, unaweza ukajifunza, na ukiwa na maswali na nini basi usisite kuwasiliana nami. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Karibu sana na uwe na mwanzo mzuri wa kujifunza SPSS. Asante.